Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu wa mbinguni, mtakatifu Mungu wa Israeli. Naongea na huyo kijana, huyo msichana, huyo mtoto, huyo mama, huyo mzee ambaye amempokea Yesu. Nikwambie ya kwamba katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu ya kweli na Baba yangu ndiyo mkulima. Basi nimekuja nikwambie ya kwamba tengeneza mti pamoja na matunda yake. Wewe ni mti, matunda yako ni yale mambo unayatoa kule nje, venye unaongea na watu, matunda aina gani unayatoa. Wewe ni wa kuchukia watu, na wewe unaomba sana, na wewe unaongea kwa ndimi. Kuongea kwa lugha sio kuingia mbinguni. Kunena kwa kinabii na kuona ndoto na maono sio kuingia mbinguni. Basi nimekuja nikutofautishie ya kwamba utaona sawa na utasikia ndimi ni sawa, utaomba kwa ndimi ni sawa, lakini Bwana amenituma niongee na huyo mtu ambaye amemwamini Yesu. Katika kitabu cha Mathayo 7 na mstari wa 18 ya kwamba mti mwema hutoa matunda yaliyo mema. Wewe kama ni mti mwema, na si utoe matunda mema. Haleluya. Kuna watu ambao wamemwaibisha Kristo Yesu, wamemrudisha msalabani mara ya pili, wamemuudhi, wamemdhihaki, haleluya. Bwana atukuzwe. Yesu Kristo matendo yake yalikuwa mema, na wanafunzi wake wakamuuliza ya kwamba tutawajuaje manabii wa kweli na wa uongo? Yesu akawajibu akawaambia, mtawajua kwa matendo yao. Matendo yako wewe yanakaa Kristo. Maana kama umemwamini Yesu, matendo yako yanafaa kukaa Yesu. Yesu hakuwa kisirani. Yesu hakuwa anatukana watu. Yesu hakuwa msherati. Yesu hakuwa mnyang'anyi. Yesu hakuwa kahaba. Yesu hakuwa mchawi. Yesu hakuwa anawanyang'anya watu. Wewe hiyo umetoa wapi? Na wewe bado unasema nimeokoka. Wewe tubu na umrudie Mungu, na usipomrudia Mungu hatari iko, jehanamu iko, na paradiso kwa kweli iko. Biblia inasema kwamba njia ni mbili, njia pana iendao upotofuni, njia pana iendao upotofuni, na njia nyembamba iendao uzimani. Wewe geuka na umrudie Mungu wa mbinguni. Tengenezeni mti pamoja na matunda yake, au mharibu mti pamoja na matunda yake. Kwa maana mti mwema hauwezi ukatoa matunda mabaya, kwa sababu ya wema wake utazaa matunda mema. Kristo alikuwa mti mwema, haleluya, akasulubiwa kwa matendo yenu maovu mabaya, akauawa, akafanyika laana ili uokolewe na moto ya jehanamu na aibu ya milele. Bwana atukuzwe sana. Tengeneza mti pamoja na matunda yake, jitengeneze na naomba uangalie. Haleluya. Yaani kuna vitu watu wamejishikia. Una akili Yesu ni Bwana, lakini umejishikia dhambi, umejishikia unyang'anyi, umejishikia usherati, umejishikia uovu, na Jehova Mungu wanakuona, wanakufuatilia. Geuka popote ulipo, na ukisikia ujumbe huu, kimbilia Mungu na Mungu wa kweli, na uachilie hicho ambacho umejishikia, maana kitakuelekeza jehanamu. Tengeneza mti na matunda yake. Wacha kuokoka Sunday, wacha kuokoka ukiwa kanisani, okoka ukiwa nyumbani, okoka ukiwa sokoni, okoka ukiwa kazini, kwa sababu kuna siku hesabu ya hiyo mambo unaongea utayatoa. Mungu akubariki na akusaidie. Tengeneza mti na matunda yake. Shalom.